Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ah, ah, ah. Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako niko na Stanza Kika. By the way, utakuwa ulishawahi kukutana na video yake yoyote ile mtandaoni. As you know, amekuwa akifanya poa sana kwenye music, hasa kwenye cover. Sasa jambo kubwa ambalo limekuwa likitrend sana kwa sasa ni kumuhusu Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia upande wa pili tunajua kwamba Rayvanny ama Vanny Boy na yeye amekuwa akitrendi na mtoto wa Kajala. Mambo vipi Stanza Kika?
Poa poa.
Okay, nataka kujua Stanza Kika ni jina fulani hivi ambalo kwa haraka haraka mtu anaweza akashindwa kulielewa. Ilikuwa lini ulianza kutumia jina Stanza Kika, na je, ni jina lako halisi ama ndo majina ya kujipachika?
Kiukweli kuhusiana na jina hilo, hilo jina limepita mbali kidogo. Lakini Stanza ni jina ambalo limechakachuliwa katika jina langu halisi ambalo watu wakachakachua wakaamua waongeze herufi fulani kuita Stanza. Kika ni jina la ukoo.
Okay. Unajisikiaje kuona mziki wako unaofanya design kama unazingatiwa sana na watu?
Najisikia furaha kiukweli na enjoy kwa sababu napata pia matumaini ya kuendelea kufanya zaidi. Yeah.
Okay. Katika pitapita nilipata kusikia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize ama Konde Boy, na umefikia hatua ya kufanya ngoma ya kuwakosoa watu ambao wanamuongelea vibaya Harmonize. Kwanza kabisa nataka kujua ni lini ulianza kumkubali Harmonize na ni kwa nini?
Kitambo unajua kitu kinavyoanza huwa kinakuja taratibu na kadri unavyoenda unaendelea kukigundua na kukipenda. Kwa hiyo kumkubali Harmonize nimeanza muda tangu kwa Wasafi mpaka amehama yuko sasa peke yake. Kwa hiyo ikaenda hivyo mpaka sasa hivi namkubali sana tu.
Ni vitu gani vilivyokuvutia kutoka kwa Harmonize?
Yani sijui nisemeje, ila unajua kila mtu ana kitu anachokipenda. Kwa hiyo mimi nimetokea kupenda kazi yake, nimetokea kupenda yani uwezo wake anaofanya, hata hatua alofika nafikiri imeniinspire mimi kumpenda zaidi pia. Na kukubali kazi zake sana hivyo.
Okay. Hatua ya wewe kumkubali Harmonize kufikia hatua ya kuandika ngoma ambayo inawakosoa watu ambao wanamsema vibaya Harmonize, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo?
Kwanza nimechukiwa na kama marafiki zangu watatu hivi ambao wenyewe yani huwa wana team. Mimi huwa napenda mziki mzuri kwanza, sawa? Alafu pia Harmonize namkubali kwa sababu anafanya vitu anafanya yeye kama yeye. Hafanyi kwa sababu ya mtu. Hiyo nyimbo nilivyofanya baadhi ya watu yani walimind, wengine wakaniwekea yani tabaka kwamba wewe team Konde Gang, wewe team wewe sijui sisi tuko Wasafi, sisi sijui team nani, lakini fresh kwa sababu mimi napenda na mimi huwa nafanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nikaamua kufanya pia. Kuna watu wengine wanaongea sijui mara Harmonize anavimba sijui nini. Sometimes mtu anavimba anakuwa ubizi na mishe zake. Umeona kama hivyo.
Okay. Ni nini ambacho ulikiwaza mpaka ukaona lazima niingie studio na nifanye ngoma mahususi kabisa kwa ajili ya Harmonize ama Konde Boy? Kitu gani ambacho ulikifikiria?
Unajua kuna watu wengi, mfano kama si tukiwa kwenye kampeni tunawaimbiaga waziri, wabunge, wenyekiti wa serikali za mtaa, umeona eh? Lakini pia yeye ni mtu ana kitu, na unapoangalia kwamba kila kukicha kunaamka na kitu hiki, wengine wanasema atafuta kiki, wengine hivi. Sometimes mtu anaishi ni maisha yake halisi. Kwa hiyo unakuta sisi kama mashabiki wake ambao tunamkubali tunaumia pia kwa sababu tunapenda anachokifanya.
Okay, sawa. Nilishawahi kufanya mahojiano mengi sana na baadhi ya watu ambao wanawakubali mastaa wao, na wao wakaongea vile ambavyo wanahisi imekaa poa. Kwa upande wako wewe, kipindi Harmonize anapitia kwenye situation mbaya, kwa upande wako unakuwa upo kwenye hali ambayo anapitia yeye, au wewe unakuwa na feel poa tu?
Hauwezi kufeel poa kama unamkubali mtu wako. Yaani ukiwa fans wa damu yani, ukiwa mtu wa yani wa kumkubali kweli. Sio, unanielewa? Lazima yani anapopitia changamoto yani hata ikitokea mtu kamtukana mtandaoni yani unakuta una mind kabisa, unatamani hata umjibu yule mtu, lakini unaona anyway poa.
Okay, sawa. Kwa sasa Harmonize yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala. Ulishawahi kufikiria kwamba itatokea Harmonize kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala, mwanamke ambaye anatafsiriwa kwamba umri wake ni mkubwa zaidi kuliko wa Harmonize?
Kwanza niseme mapenzi hayana umri. Alafu mi kwangu mi nafurahi kwa sababu pia yuko kwenye wakati wake wa furaha. Sio, unanielewa? Kwa sababu mi namkubali, siwezi kukataa anachokifanya yeye. Umeona? Yeah. Iko hivyo yani.
Okay. Na upande wa pili tumeona mtoto wa Kajala ambaye ni Paula na yeye ameonekana akiwa na Rayvanny, wanakula bata, wapo kwenye mahaba fulani. Vipi kwa upande huo wapo pia unaona imekaa poa au iko vipi?
Kiukweli kwa upande wangu hiyo haijakaa poa kwa sababu kwanza da yule dogo mwanafunzi. Umeona, alafu sijui kufungwa huko. Siwezi kumshauri ila ajifikirie mwenyewe kama yeye kwa sababu yule ni dogo anasoma. So vitu kama hivyo.
Lakini upande wa pili walisema kwamba amemaliza shule na hakuna mpango wa kuingia kidato cha tano. Sasa huyo ni Baba Levo ambaye aliongea hivyo. Kufungwa, unahisi ubaya uko wapi sana kwa Rayvanny?
Da, brother, yule ni mwanafunzi, sawa. Alafu isitoshe anayetoa ushahidi kwamba hawezi kuendelea form 6 sijui nini, sio baba yake. Alafu anayejua ratiba za yule ni mama yake. Kwa hiyo yani hilo swala ni la kumwachia mama yake, ila kisheria yani mwanafunzi, si unaelewa brother?
Yeah, naelewa. Unahisi Rayvanny yeye anakwama wapi?
Da, mimi sielewi kwa sababu mbona Faima tu fresh. Lakini ndo hivyo yani inanipa changamoto kwa huko yani, ila kwa kuwa sipendi kufuatilia sana yani sometime naona tu nimwachie hivyo kama mwenyewe. Unajua?
Okay. Stanza Kika, kwa mimi hapa kwa mara ya kwanza nilikuona kwenye cover ambazo umekuwa ukizifanya, zimekuwa zikifanya poa sana. Nafikiri kuna cover moja imefika 1 million viewers. Nataka kujua ulijigundua lini kama wewe una kipaji cha kuimba?
Kiukweli kuhusiana na kuimba, ni kitambo nilikuwa napenda kuimba na pia nimepitia hustling nyingi, yani changamoto za kutosha mpaka kufika hapa nilipofika sasa hivi. Yeah, lakini nilivyoanza serious, yani nilivyoanza sasa naanza kuingia studio ilikuwa 2015 nilikuja kurekodi nyimbo ya mkoa kwa nani Fraga. Ilikuwa nyimbo ya mkoa, kwa hiyo nilifanya pale, lakini niliendelea taratibu japokuwa ilikuwa ngumu, lakini mpaka kufikia hapo nilifanya maamuzi ya kuja kufanya covers, kwa hiyo mpaka nilipofikia hapo unaniona na wewe pia. Yeah.
Umefanya cover za wasanii wengi na nyingi zimefanya vizuri sana. Wewe ukikaa na kuangalia zile cover zako zote ambazo umefanya, ni ipi ambayo unasema hii ni the best kuliko zote?
Kwa upande wa uzuri au mtu ninayemkubali.
No, yani kwa upande wa ubora, uzuri wa cover ambazo umezifanya wewe, ni ipi ambayo unasema hii imezizidi zote?
She. Hapo unanipa changamoto kwa sababu kuna ile iliyofika 1 million ile kwangu pia ilikuwa nzuri, ila kuna cover ya Jeshi naye ilinifanya nifika sehemu fulani.
Kumekuwa na usemi sehemu mbalimbali wanasema msanii ambaye alianza kwa kufanya cover baadaye akataka kuingia kwenye mziki huwa wanapotea. Umejipanga vipi ili usipotee?
Kiukweli kuhusiana na hilo linategemeana na mtu mwenyewe kama mtu, kwa sababu kila mtu anajua nini anachokitaka. Mpaka mtu unafanya maamuzi ya kuwa mtangazaji, na maana una maana kwamba ni ndoto yako. Mpaka mimi naamua kuwa msanii, ina maana nina kitu ambacho nina plani tayari. Kwa mimi najua jinsi nilivyojipanga, siwezi kuwaambia watu tu direct, lakini wategemee mambo mazuri kutoka kwangu.
Umefanya cover nyingi sana za mastaa mbalimbali. Nataka kujua ni star yupi ambaye alishawahi kukutafuta akasema akakushukuru ama akafurahia kwa ulichokifanya kutokana na wimbo wake.
Kiukweli kunitafuta, hawajanitafuta, ila baadhi yao huwa wananiposti. Kwa wengine wana, yani hivyo, yani kwenye kuniposti pia nakuwa inanisogeza na huwa naheshimu pia. Ila mmoja ndo niliwahi kuchatigi naye akanishukuru na mimi nilimshukuru pia kwa sababu ni mojawapo ya hatua.
Ni nani ulichat naye?
Blaza Mbosso.
Okay. Sawa na hongera.
Asante.
Okay, bado tupo na Stanza Kika. Umefanya ngoma ambayo inamsifia Harmonize. Unatarajia kuiachia lini?
Nitaka kuiachia leo. Nice.
Unaiachia audio ama video pamoja na audio?
Nitaachia audio alafu itafuata video usiku nadhani. Usiku nitaachia video.
Okay. Umejipanga vipi kwa mashabiki ambao watakuporomoshia matusi? Unajua kwamba Harmonize sio wote wanamkubali. Umejipanga vipi kwa upande wa pili wa mashabiki ambao kazi yao ni kuponda?
Kiukweli nashukuru Mungu nimeshajua kwamba lazima uwe na maadui ili upate marafiki. Na lazima, na unapokuwa na marafiki, usipokuwa na maadui basi utakuwa una mapungufu. Kwa hiyo mimi nakubali kwa sababu hata huyo ambaye anakuwa adui naye pia ataangalia. Na pale kutakapokuwa na ukweli ndipo hapo atakapoamua kutukana. Yeah. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri kuhusiana na hilo, wajiandae kupokea kazi.
Okay, poa. Kuna nilishawahi kupitia komenti nyingi sana kwenye baadhi ya video zako wewe. Kuna wengine wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini Stanza Kika anapenda kuvaa pigo kama za kiblaza meni hivi? Pia unaweza ukawajibu leo hii.
Yaani in short kwamba napenda na napenda sana. Yaani niko hivyo, yani napenda sana kuvaa hivi kuliko ambavyo nikiwa na muonekano mwingine, labda niwe naenda sehemu kama naenda kwenye red carpet, naenda kwenye labda viongozi wa serikali. Kwa nikiwa naenda halmashauri naweza nikavaa sketi, gauni au tracksuit, lakini kuvaa yani ninavyovaa watu wanavyoona, wengi sana huwa wanadisi, wanaweza kwa nini unavaa hivyo? Wewe ni tomboy, sijui nini? Hivyo yani, lakini mimi huwa ni yani napenda.
Fikiria kuja kuachana na huo mfumo, labda uhamie kwenye mfumo madela sijui nini.
Ipo hivi, ninapokuwa kwenye kazi navaa vyovyote, lakini muonekano wangu halisi, unajua katika sanaa sio kila mtu anavyokuja na wewe unataka uje kwa staili yake. Nandy anavaa gauni, Zuchu anavaa gauni, sijui nani, wanawake wote wanavaa gauni. Lakini mimi nina muonekano wangu tofauti na kitu ninachokifanya. Hata aina yangu ya muziki wangu naimba kidogo tofauti kidogo yani.
Okay. Pia kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakikuona tu wanatamani wajue maisha halisi ya Stanza. Unaishi maisha aina gani?
Kiukweli mimi naishi maisha ya kawaida. Ni mtu wa kawaida tu, japokuwa watu wengine huwa wanatamani, maana huwa napata watu wananifuata WhatsApp, naomba nije kwako nikutembelee, sijui nini. Watu wa Kenya wengi wanatamani kuja wafike. Lakini mi bado nina maisha ya kawaida, ila suni mambo yatakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Umeolewa?
Ndio.
Una mtoto?
Ndio.
Wangapi?
Wawili.
Hongera sana.
Asante. Asante.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani na wa pili ana umri gani?
Wa kwanza ana miaka 7, wa pili ana miaka 4, anaenda 5 mwezi wa 4.
Wow. Okay. Kwa mashabiki ambao wanapenda sana kazi zako, lakini pia wamekuwa wakitamani siku moja wakutane na wewe hata kwenye show, wanataka kujua ratiba yako ya mwaka huu 2021 kwenye upande wa show iko vipi?
This time nipo najipanga sababu nihitaji kufanya show kwanza maeneo ya Mtwara. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu, maana mimi na mtu ambaye ananisupport tu, bado naye hajakaa sawa katika kunisukuma sana, ila Nilikuwa namsikiliza na yeye pia kuanzia mwezi wa 3 hapa alihitaji nifanye show, lakini nikamwambia nahitaji kufanya kuanzia Mtwara. Japokuwa sehemu nyingi wananihitaji Mwanza kule na Geita pia kule, lakini Geita bado sijajipanga kufanya show.
Okay.
Audio nimefanya Amazing ambapo amesimamia project Kebe ni Mkali, na pia video ameshoot pia Kebe ni Mkali, na natumaini kuiachia leo, ila nawaomba mashabiki zangu waifuatilie, waisikilize, kwa kuwa natumaini watakipenda kitu ambacho nimekizungumzia, na ni maisha halisi ambaye yapo na ni vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo nahitaji support yao sana.
Okay. Kabla tujamaliza interview, ulishawahi kufikiria kuja kufanya collab na Harmonize?
Of course natamani sana.
Okay, ulishawahi kufanya jitihada zozote labda za kumtafuta Harmonize ili uje kushirikiana naye kwenye collab?
Kiukweli kwa sababu Miss Cool huwa ananiposti japokuwa hayupo hapa, tupo Kenya. Nilichati naye na pia nyimbo nilimtumia akaisikiliza, akaniambia nzuri, ila hatukuongea vizuri zaidi, lakini nilijaribu kumgusia kitu fulani kuhusiana na kazi. Kwa hiyo natumaini pia nitatafuta na mwingine na mwingine ili niweze kumfikia, niweze kuongea naye. Natamani pia kufanya vitu vikubwa. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Watanzania.
Nawapenda sana.
Okay. Wakitaka kuipata hiyo ngoma yako wataipata kupitia YouTube channel ipi? Ile ile aliyoizoea ama nyingine?
Yeah, nitaachia kupitia King Final. Yeah. Kwa hiyo linki itapatikana pale pale kwa Instagram, wengine kwa WhatsApp, wengine watakutana pia na nyimbo, walio ni subscribe watapata ujumbe wa nyimbo kwamba imewafikia.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Harmonize Konde Boy.
Long life bro.